Na mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Leo ni Aprili 4 ya mwaka huu 2024, nikitumai kwamba kila mtu anachukua tahadhari kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha sehemu mbalimbali nchini. Karibu katika matangazo yetu jioni ya leo. Mimi ni Scholastica Mazula kutoka chumba chetu cha habari. Nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Tutakuwa na habari za biashara na masuala ya uchumi ambazo zitasomwa na Kamila Mbwana, na kwenye habari za michezo na burudani leo tunaye mwanamichezo wetu Mohamed Jamal. Nikusihi ungane nasi hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia awasisitiza viongozi kutatua migogoro inayowakabili wananchi. Riba ya BOT robo ya pili ya mwaka sasa ni 6%. Na katika habari za kimataifa, droni za Urusi zaua 4 na kujeruhi 12 nchini Ukraine.
Naam, mtazamaji, karibu na tuanzie jijini Dar es Salaam ambako hii leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi kushirikiana kutatua migogoro na changamoto zinazowakabili wananchi ili kutimiza adhima ya serikali kuwatumikia wananchi. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu Rachel Chacha.
Rais Dr. Samia amebainisha hayo leo Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kuapisha viongozi mbalimbali aliowateua hivi karibuni, ambapo ametoa msisitizo kwa baadhi ya wizara ikiwemo mambo ya ndani, maji na vijana kuhakikisha mabadiliko yanafanyika ili kuharakisha utendaji na utoaji taarifa za kila siku kwa wakati kuhusu masuala yanayoendelea. Aidha, ameagiza tatizo la bili za maji linalolalamikiwa na wananchi kushughulikiwa haraka ili uwekwe mfumo ambao mwananchi atalipa bili kulingana na matumizi ya maji anayoyatumia.
Bili za maji ni kilio kingine cha wananchi. Tumelia sana na kubambika bili za maji, tukasukuma wizara ingie kwenye mita, mmekwenda kwenye mita, bado kuna kilio. Naomba sana fanyeni wanavyofanya TANESCO. Mwekeni mtu mita yake ya maji atumie alichokilipa. Pesa yake ikimalizika mita inakata, atakwenda kuyanunua mengine apate kutumia. Lakini unamwachia anatumia, alafu unakuja kutizama hapa katumia 40, unamwandikia 80 na bili yako ya nyumbani umemtilia yeye. Hapana. Tafuteni mita ambazo watatumia jinsi, watalipa jinsi wanavyotumia. Hilo ndilo agizo langu. Na nasikia mmewahi kuziagiza, zimepimwa na weight and measure. Kuna matatizo madogo madogo sana, nendeni rekebisheni hizo mita, zifungwe kwa wananchi, wananchi wapate imani, watumie, walipe kile wanachokitumia.
Kwa upande wake, makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amewataka viongozi walioapishwa kuzingatia viapo vyao yakiwemo masuala ya muungano na mazingira kwa kuhakikisha wanaendelea kuboresha mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Lakini nawaomba sana mzingatie viapo vyenu. Na kwenye viapo, kiapo kile cha kwanza mmeapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kila mmoja wenu katika kazi zake akumbuke kwamba nchi yetu ni Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mambo muhimu sana ya kuangalia na upande wa pili. Wako wale ambao ni moja kwa moja wanahusika nayo kama naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, lakini na wengine nao pana umuhimu mkubwa wa kuimarisha mashirikiano na wizara nyingine hata kama hazina shughuli za moja kwa moja za muungano. Lakini vile vile swala la mazingira linamgusa kila mmoja wetu. Hata kule mahakamani mazingira ni muhimu. Kwa hiyo niwaombe sana katika kazi zenu, ni jambo muhimu sana. Mazingira ya nchi yameharibika. Tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunayarejesha katika hali yake ya kawaida ili nchi yetu iendelee kustawi.
Naye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewahimiza viongozi hao kushirikiana katika kutatua changamoto zinazowakabili wananchi kwa kufuata maadili ya uongozi ili kutimiza azma ya serikali.
Ndio wengi mlioapishwa leo, majukumu yenu ni ya kiutumishi zaidi kwa Watanzania. Tuwafikie Watanzania, tukawasikilize, tuwahudumie. Mheshimiwa Rais ana matarajio hayo ya kutatua kero mbalimbali za Watanzania kwenye maeneo yao.
Twende tukaunganishe nguvu, tutimize malengo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naamini mnajua misingi ya utumishi wetu, lakini maadili katika utendaji wa kazi, uaminifu katika kufanya shughuli nzima kwenye maofisi zetu. Hayo ni matarajio makubwa ya Mheshimiwa Rais.
Nao Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma pamoja na Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson wamewataka viongozi walioapishwa kuhakikisha wanatumia nafasi waliopewa kutenda haki kwa wananchi, huku wakiahidi ushirikiano.
Asante sana mtazamaji, ni taarifa ya mwanahabari wetu Recho Chacha kuhusiana na kuapishwa kwa viongozi mbalimbali ambao waliteuliwa hivi karibuni na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika nyadhifa mbalimbali. Mtazamaji, kutokana na Tanzania kushika nafasi ya pili katika usalama wa mtandao barani Afrika, hali hii imepelekea mapinduzi ya kidijitali na kukuza uchumi wa TEHAMA sanjari na kuleta chachu ya kuvutia wawekezaji kutoka nje ya nchi kwa kuwa na soko kubwa la kidijitali barani Afrika ambalo ni salama na jumuishi. Hazra Omari ni mwanahabari wetu huko Arusha na hii ni taarifa yake.
Hayo yamebainishwa na Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya TEHAMA Dr. Mkundo Mwansanga katika jukwaa la tatu la usalama wa mtandao linalofanyika jijini Arusha, ambapo ameeleza kuwa usalama wa mtandao una mahusiano makubwa na uwekezaji wa uchumi, hivyo tume itahakikisha nchi inakuwa na uchumi wa kidijitali.
Haya mambo mnayoona na hiyo namba tuliyoipata kuhusiana na usalama wa mtandao wa Tanzania kuwa namba 2 Afrika, sio vitu ambavyo tulivianza mwaka jana. Ni vitu ambavyo tulianza siku nyingi kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wa kidijitali ambao watu wanaweza kauamini. Serikali ya awamu ya 6 ilivyoweka dhamira ya kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaingia katika uchumi wa kidijitali ambao duniani huko sasa hivi watu ndio wako huko, hatuwezi kurudi tena nyuma. Katika zile nguzo tano za mapinduzi ya kidijitali, nguzo ya msingi kuliko zote ni ambayo inahusiana na usalama wa mtandao.
Kwa upande wake, Profesa Leonard Msele ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya tume ya TEHAMA amesema shughuli za kijamii, kiuchumi na kiserikali zimehamia kwenye mtandao, hivyo ni lazima kama bodi kuhakikisha taarifa za watu zinakuwa salama.
Pesa tunazipeleka na kupokea kwa kupitia njia za mitandao. Masuala ya taarifa zetu za kiafya, za kiusalama yapo katika mfumo wa kidijiti. Kwa hiyo ina maana maisha yameondoka kwenye, yani shughuli zetu kubwa kabisa za kijamii, kiserikali na kibinafsi zimeingia kwenye mfumo wa kidijiti. Sasa ni lazima kuwe na usalama kwa sababu na wakora wamehamia huko.
Sasa hivi masuala ya ukatili wa kimtandao umekuwa ni makubwa sana, especially kwa wanawake. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu wa masuala haya ya usalama wa kimtandao, nimeona tumepata fursa nzuri sana ya kudiskasi na kuona namna gani tunaweza tukafanya mtandao wetu au cyber yetu ya Tanzania ikawa ni salama kwa kila mtu, especially mtoto wa kike.
Jukwaa hilo limeshirikisha wadau wa masuala ya TEHAMA kutoka nchi mbalimbali zikiwemo Ujerumani, Estonia na Urusi kwa lengo la kuhakikisha Tanzania inakamilisha nguzo kuu ya tano ya kimtandao ambayo ni usalama zaidi.
Asante sana Hazra Omari na taarifa hiyo, mtazamaji, kutoka mkoani Arusha na masuala ya TEHAMA. Kwingineko, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCEA imewakamata watuhumiwa 72 akiwemo raia mmoja wa kutoka visiwa vya Komoro kwa kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya, huku mamlaka hiyo ikikamata pia aina mpya ya dawa za kulevya ya MDVP katika jiji la Dar es Salaam. Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Kwa mujibu wa Kamishna Jenerali wa mamlaka hiyo Aretas Lyimo, ambaye amezungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam leo, amesema watuhumiwa hao wamekamatwa kufuatia operesheni maalum iliyofanywa na mamlaka hiyo kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ambayo ilifanyika katika mikoa 6 na zaidi ya kilogramu 54 za mirungi na bangi zilikamatwa, huku ekari 262 za bangi na mirungi zikiteketezwa katika mikoa ya Tabora, Shinyanga na Mbeya pamoja na mkoa wa Iringa na Arusha, huku katika operesheni hiyo Wakibaini uwepo wa mashamba makubwa katika misitu ya Tabora pamoja na Shinyanga.
Jumla ya watuhumiwa 72 akiwemo raia wa Komoro anayeitwa Ahmed Bakari Abdu mwenye umri wa miaka 32 wamekamatwa kuhusiana na dawa hizo, na baadhi ya watuhumiwa waliokamatwa tayari wameshafikishwa mahakamani. Kuna kwenye hii operation tulioifanya tumekamata jumla ya watu 72, mmojawapo akiwa raia wa nchi ya Komoro, huyo ambaye anaitwa Ahmed Bakari Abdu mwenye umri wa miaka 32, ambaye yeye tulimkamata jijini Dar es Salaam akiwa anasafirisha hii aina mpya ya dawa ya kulevya ambayo ni kwa mara ya kwanza imekamatwa hapa nchini Tanzania.
Kuhusu kukamatwa kwa aina mpya ya dawa za kulevya aina ya MDVP, Kamishna Lyimo amesema dawa hizo alikamata nazo raia wa Komoro aliyemtaja kwa jina la Ahmad Abdu jijini Dar es Salaam, ambapo alikamatwa na kilogramu 4623 ambazo zinadaiwa kuwa kali zaidi ya aina nyingine ya dawa za kulevya za cocaine na heroin, ambapo mtuhumiwa anadaiwa kuziagiza kutoka nje ya nchi kwa njia ya mtandao na kusafirisha kupitia vifurushi.
Methylene dioxypyrovalerone au kwa kifupi MDPV ni dawa mpya ya kulevya iliyo katika kundi la vichangamshi inayotengenezwa kwa kutumia kemikali bashirifu. Dawa hii ina kemikali inayoweza kuleta madhara ya haraka kwa mtumiaji ikilinganishwa na dawa nyingine za kulevya. Dawa hii imeongezwa nguvu ya kilevi inayozidi cocaine, heroin na methamphetamine. Hii dawa mpya hii ambayo kwa kifupi inaitwa MDPV ni dawa mpya na ni mara ya kwanza kukamatwa nchini Tanzania. Baada ya wataalamu wa kemia kuipima, wamebaini kwamba kemikali zilizotumika kuchanganya dawa hii ni kali, lakini ina kiwango cha juu cha kemikali na madhara zaidi ya cocaine na dawa mpya nyingine ambayo tulikamata hivi karibuni aina ya methamphetamine.
Hata hivyo, Kamishna Lyimo ameeleza kuwa pia serikali imefanikiwa kujenga vituo 16 vya matibabu kwa waathirika wa dawa za kulevya, ambapo tayari waathirika 15,000 wanaendelea kuhudumiwa kupitia vituo hivyo kwa malipo ya serikali.
Mtazamaji, ni taarifa ya mwanahabari wetu Goodluck Msola. Wakati huo huo, jeshi la polisi mkoa wa Katavi linawashikilia watuhumiwa 128 kwa tuhuma za makosa mbalimbali, huku mmoja kati yao akikutwa na koki 330 za bomba ambazo ni mali ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mpanda zilizoibwa kwa wateja waliounganishiwa huduma ya maji na kwenda kuuzwa katika mtindo wa vyuma chakavu. Neema Hussein ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi SACP Caster Ngonyani amesema watuhumiwa 6 kati yao wamekamatwa na gunia moja na debe 2 za madawa ya kulevya aina ya bangi na kete 212.
Tumewakamata watuhumiwa 128 kwa makosa mbalimbali pamoja na vielelezo mbalimbali. Vielelezo hivyo ni kama watuhumiwa 6 ambao tumewakamata wakiwa na madawa ya kulevya aina ya bangi, gunia moja na debe 2 na kete 212. Vile vile tumewakamata watuhumiwa 15 wakiwa na pombe haramu ya moshi gongo kiasi cha lita 223. Wamekamatwa pia watuhumiwa wanaojihusisha na matukio ya kujeruhi na watuhumiwa 84 wamekamatwa kwa makosa ya uzembe na uzururaji mkoani kwetu Katavi. Vile vile mtuhumiwa mmoja alikamatwa akiwa na jumla ya koki 330 za bomba mali ya mamlaka ya maji na usafi wa mazingira mjini Mpanda. Koki ziliibiwa kwa wateja waliounganishiwa maji na kwenda kuuza kama chuma chakavu. Na pia tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 6 wakiwa na nyara za serikali, vipande 40 vya nyama ya mnyama adhaniwaye kuwa ni mnyama wa swala.
Na miiba miwili ya mnyama pori ambaye anaitwa nungunungu.
Kamanda Ngonyani amesema kwa upande wa kesi mahakamani, jumla ya watuhumiwa 28 walipatikana na hatia na kuhukumiwa vifungo mbalimbali, ambapo mtuhumiwa mmoja kati yao alihukumiwa miaka 20 jela kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali ambazo ni meno ya tembo.
Upande wa mafanikio katika kesi mahakamani, jumla watuhumiwa 28 walipatikana na hatia na kuhukumiwa vifungo mbalimbali kama ifuatavyo. Mtuhumiwa mmoja alihukumiwa miaka 20 jela kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali meno manne ya tembo. Watuhumiwa 9 walifungwa kifungo cha miezi 6 jela kwa kosa la kufanya shughuli za uganga na bila kibali.
Aidha, katika mapambano ya kuzuia ajali, jeshi la polisi limewakamata madereva 2326 kwa kukiuka sheria za usalama barabarani, ambapo watatu kati yao wamefikishwa mahakamani na kulipa faini huku wengine wakipewa onyo.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Neema Huseni kutoka mkoani Katavi. Na tuelekee huko bungeni jijini Dodoma ambako mwanahabari wetu Josephine Kaponya anaeleza zaidi kwamba wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameitaka serikali kuhakikisha wanatatua baadhi ya changamoto zinazowakabili wananchi wa maeneo mbalimbali na kuacha kutoa ahadi hewa ili waweze kunufaika na rasilimali za nchi na kuliongezea taifa pato la kutosha. Tupate undani wa taarifa hiyo na mwanahabari wetu kutoka jijini Dodoma.
Wamesema hayo wakati wakitoa michango yao bungeni jijini hapa wakati wakichangia bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu iliyowasilishwa Aprili 3 bungeni na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuhusu mapitio na mwelekeo wa kazi za serikali na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za ofisi ya Bunge kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Wakitoa michango yao, baadhi ya wabunge wamesema kuwa kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo wananchi wanahitaji kutatuliwa na serikali inatakiwa kufanya hivyo.
Wananchi wa Sumve wanataka na wenyewe wawe na lami. Haiwezekani ninyi kwenye majimbo yenu mna lami, sisi hatuna. Alafu bado tunakuja humu wote tunaitana wabunge. Ni lazima tuheshimiane kabisa. Hatuwezi kuwa tunakuja hapa tunaahidiwa vitu ambavyo havitekelezwi. Haiwezekani. Ni bora sasa sisi watu wa Sumve tuambiwe hatuhusiki humu. Na cha msingi hapa tunataka lami. Waziri Mkuu, waambie mawaziri wako wanaohusika waache kuwapa ahadi hewa watu wa Sumve. Na mimi mbunge wa Sumve sitaki ahadi hewa kwa niaba ya wananchi wangu. Tunataka na sisi tujengewe barabara ya lami. Stori za kilomita 10 mnazotuambia ambazo na zenyewe hamjengi, sisi hatuko interested na kilomita 10 kulambishwa lami, tunataka lami.
Lakini leo hii tumezuia nchi nzima, leo karibu mwaka wa pili. Hawa vijana sasa wanateseka, walikuwa na mitaji yao, wanarejeshaje marejesho benki wakati tayari sasa utaratibu wa kukopesha tena ulishasimamishwa nchi nzima? Kosa la watu wachache linasababisha nchi nzima. Mimi ningeomba utaratibu unafanyika upembuzi mzuri, lakini kuna hawa wanaozidi miaka 35, vijana wetu ambao wametoka vyuo vikuu hawana ajira, hawajapata ajira, wako mitaani, lakini hili kundi bado halihesabiki kukopeshwa.
Akitoa mchango wake kuhusu swala la kukatika kwa umeme, mbunge wa Tabora mjini Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka ameitaka serikali kuwa na njia mbadala pindi linapotokea tatizo la kukatika kwa umeme.
Bado kuna tatizo. Hata juzi hapa tumeona tatizo la kukatika kwa umeme karibu nchi nzima, na moja ya sababu ambayo imetolewa ni kwamba maji sasa yamezidi, sijui mvua zimezidi, sasa maji yanakwenda kwenye mitambo, yanaharibu mitambo. Mimi nilikuwa naishauri serikali wakati inanunua vitu hivi, mimi ningetegemea kwamba swala hilo wangekuwa wameliona. Unapotegemea kwamba mvua zitakuja katika kiwango kidogo, wakati tunasikia kuna mafuriko na vitu kama hivyo, ningetegemea serikali ingekuwa imechukua tahadhari kwamba maji hata yakizidi basi mitambo isizimwe kwa sababu maji yamezidi.
Awali katika kipindi cha maswali na majibu kupitia shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC imesema kuwa inasambaza gesi asilia kwa njia ya mabomba katika nyumba 880 katika jiji la Dar es Salaam. Hayo yameelezwa na naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Judith Kapinga wakati akijibu swali la mbunge wa Kawe Mheshimiwa Josephat Gwajima aliyehoji ni lini serikali itaweka mabomba ya gesi jijini Dar es Salaam kila nyumba ili wananchi wapikie nishati hiyo nafuu.
Ili kuhakikisha wananchi wengi jijini Dar es Salaam wanatumia gesi asilia, TPDC kwa kushirikiana na kampuni ya Taka Dalbit inafanya utafiti wa mahitaji ya gesi asilia kwa njia za kusambazia utakaokamilika Julai 2024. Utafiti huu utaonyesha namna bora ya kufikisha mabomba kwenye maeneo yenye changamoto na utabainisha maeneo gani yanaweza kupelekewa mabomba na maeneo gani hayawezi kupelekewa mabomba, ambapo njia nyingine zitatumika kuhakikisha gesi inawafikia wananchi.
Hayo yamejiri bungeni katika bunge la 12 mkutano wa 15 kikao cha tatu cha bunge.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Josephine Kaponya kutoka bungeni jijini Dodoma. Mkandarasi mkuu wa reli ya umeme ya SGR nchini Yapi Merkezi amesema kwamba ataendelea kuzifikia jamii zinazoguswa na kupitiwa na mradi wa ujenzi wa reli ya umeme na kuachwa na athari kubwa kwa kuziwezesha katika nyanja mbalimbali ikiwemo afya, elimu na lishe. Tuungane na Recho Chacha anayo taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa leo na afisa uhusiano wa kampuni ya ukandarasi ya Yapi Merkezi Hamisa Juma wakati kampuni hiyo ikitoa msaada kwenye kituo cha kulea watoto yatima cha Mama Mwana Orphanage Center kilichopo Vingunguti jijini Dar es Salaam, ambapo amesema msaada huo umelenga kurudisha fadhila kwa jamii. Aidha, ameeleza kuwa kampuni imejiwekea utamaduni wa kushika mkono jamii hasa zenye uhitaji, ikiwa ni sehemu ya kuchangia juhudi za serikali za kutatua changamoto mbalimbali zinazoikumba jamii.
Mradi wa reli ya kisasa umeanza mwaka 2017. Kuanzia unaanza, tumekuwa lazima tuguse sehemu ambapo mradi unapita, kwa sababu tunaowaathiri ni watu ambao mradi unapita. Kwa hiyo ndio maana huwa tunatembea kwenye sehemu zile zile ambao mradi unapita. Hatujaanza hapa tu, tumeanza Soga, tumeenda Morogoro, tumefanya Dodoma. Kwa kila sehemu tunagusa sehemu ambayo mradi unapita, kwa sababu hawa watu wanatakiwa baadaye waje waseme kwamba hii reli ya kisasa imetuletea kitu hichi au imetuletea matokeo haya. Na ndio maana tunagusa sehemu kama hii. Na hichi ni kitu endelevu. Leo tutatoka hapa, kesho kutwa tena tunaweza tukaenda Morogoro, kwa sababu na wao wanaathiriwa na mradi. Ni kuwakumbusha, sio tu sisi, kuwakumbusha makampuni ya serikali, makampuni binafsi, watu binafsi, kuweza kuwakumbuka watu wahitaji.
Kwa upande wake, mlezi wa kituo cha Mama Mwana Orphanage Center Saada Ali ameishukuru kampuni hiyo kwa msaada iliyotoa, huku akibainisha changamoto anazopitia ikiwemo ya uhaba wa sehemu ya kukaa na ukosefu wa bima za afya kwa watoto.
Nyumba tunaokaa ni ndogo, tunalipa 500,000 kwa mwezi. Uwezo wetu ni mdogo, lakini tunataka watoto wafanyeje, wasome, waishi. Tunawaomba watu wenye hela zao waje wanunue, majumba yapo. Wakishathamini mipira na wathamini na watoto, waweze kuwasaidia watoto. Tuna changamoto kubwa ya kuishi, lakini pia tuna changamoto baadhi ya magodoro yamekwisha. Tunataka pia vitanda, tunataka pia mahitaji ya bima ambayo ni muhimu sana, kwa sababu tuna watoto pia ambao wanaumwa koo, wengine wana matatizo ya kukauka damu, hawana bima. Kwa makampuni yajitokeze waje kuwanunulia watoto bima.
Asante Recho Chacha na taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam. Unaangalia TVE Habari mtazamaji, tukiziangalia habari za kitaifa na mimi ni Scholastica Mazula. Wilaya Mkuranga iliyopo mkoani Pwani inakabiliwa kuwa na changamoto ya wananchi kuvamia misitu na kuainisha shughuli za kijamii ikiwemo kukata kuni na mkaa, hali inayotishia kutoweka kwa baadhi ya misitu ya hifadhi iliyopo wilayani humo na kupelekea uharibifu wa mazingira. Nasi Ibrahim anaeleza zaidi katika taarifa hiyo.
Akizungumza leo wilayani Mkuranga wakati wa zoezi la kugawa mitungi 400 kwa wananchi wa wilaya hiyo, kata ya Mwalusembe mkoani Pwani, kaimu mkuu wa wilaya Mkuranga ambaye ni mkuu wa wilaya ya Rufiji Meja Jenerali Edward Njewele pamoja na katibu tawala Omari Mtwanga wamesema wilaya hiyo ipo katika hatari ya kupoteza misitu yake ya hifadhi kutokana na ongezeko kubwa la uvamizi wa misitu, hivyo ni vyema wananchi wakaachana na matumizi ya mkaa na kuni na kuhamia katika gesi ili kunusuru mazingira.
Tumeona pale kuna faida nyingi ya kutumia gesi hii, kwa sababu kwanza tuna save hela, lakini pia ni nzuri kwa ajili ya afya ya kina mama yetu. Lakini pia tumeona hasara ya kutumia mkaa na kutumia kuni. Kwa hesabu za haraka haraka tumeona matumizi ya mkaa na kuni tunaweza tukafika 30,000 mpaka 40 mpaka 60 kwa mwezi. Lakini kwa matumizi ya gesi tumeona kubadili mtungi wa gesi mdogo ni shilingi 23,000 tu. Kwa hiyo itawasaidia wale wananchi wa hali ya chini ambao walikuwa muda wote wakihangaika kutumia kuni, gesi, ikiwaathiri afya yao, lakini pia hata kipato.
Kwa nini cha kufanya ni kwamba jamii nzima lazima ikubaliane na iunge mkono jitihada ya Mheshimiwa Rais ambayo wenzetu wa Oryx pamoja na taasisi hii ya African Reflection Foundation.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kampuni ya Oryx amesema nia ya kutoa mitungi ya gesi na majiko kwa wananchi wa Mkuranga hasa kijiji cha Kinene ni kutaka kuwasaidia akina mama kuachana na matumizi ya nishati chafu ya kupikia na kuhamia nishati safi kutokana na kuni na mkaa kuonesha madhara makubwa kiafya.
Kupika kwa gesi ya Oryx ni kulinda mazingira na kuacha kukata miti. Wote tunaelewa hadhari za mazingira kwenye jamii zetu. Oryx iko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hatukati miti kwa kuacha kutumia kuni na mkaa. Kwa nini tuache kutumia kuni na mkaa? Nitataka kuepusha kuvuta moshi na mvuke unaoathiri mapafu na afya zenu. Wanawake wanatumia muda mchache sana kama ukitumia gesi ya Oryx kufanya shughuli nyingine za maendeleo. Naamini wote mna shughuli ambazo mnafanya. Kama unatumia gesi, muda unaotumia kupika, kuangalia familia unakuwa mfupi kwa sababu umefupisha ule muda kwa kutumia gesi.
Nao baadhi ya wananchi wa kijiji cha Kinene kilichopo kata Mwalusembe mkoa wa Pwani wameshukuru kwa kupatiwa mitungi na majiko ya gesi ambayo wamesema itawasaidia kukabiliana na changamoto za kiafya ikiwemo kuumwa macho na kifua kutokana na moshi wa kuni na mkaa walizokuwa wakitumia.
Gesi sisi itatusaidia kwa sababu wamama wa kijijini tunapata shida sana kutafuta kuni, mwisho wa siku tunagongwa na manyoka. Na leo hii miti ishamalizika yote, hata huo mkaa wenyewe shida, lakini nasema vifua vitatunusuru, vifua vikuu na macho yatakuwa hatuumi tena. Tunamshukuru kwa kutuletea gesi hii na tutaifanyia kazi iwezekanavyo, na tutakiri tupate mafunzo ili tukaweze kutekeleza kile ambacho kinachowezekana, kwa sababu wamama wengi hatujawahi kutumia gesi.
Kwanza hii gesi tunarahisisha vyakula vyetu vinakuwa vya haraka haraka, havichukui muda kama vile tunavyotumia matumizi ya mkaa mpaka ukoleze, na ukihamasisha sasa hivi muda wa mvua mkaa umeshaloa. Lakini utavotumia jiko la mkaa unatumia muda mrefu mno, halafu unaathiri afya yako sisi wanadamu. Kwanza macho yanakuwa mekundu, halafu unachukua muda mrefu.
Asante sana Nancy Ibrahim na taarifa hiyo. Familia ya Chazi Jumapili wa kijiji cha Sakwe wilayani Bariadi huko mkoani Simiyu imemwomba mkuu wa wilaya hiyo kuwasaidia namna ya kuchukua mwili wa ndugu yao uliokwama katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando jijini Mwanza, ambapo ili kuweza kuchukua mwili huo familia basi inadaiwa kiasi cha shilingi milioni 8 kwa ajili ya kulipia gharama za matibabu ambazo ndugu yao walitibiwa hospitalini hapo baada ya kupata ajali. Mtazamaji, tuungane na Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu ambaye anaeleza zaidi.
Desemba 2023, familia hiyo imeeleza kuwa ndugu yao alipata ajali ya kugongwa na pikipiki maarufu kama bodaboda, ambapo alipatiwa rufaa kwenda hospitali ya Kanda Bugando kwa ajili ya matibabu ya kibingwa. Hadi umauti unampata Aprili 1, 2024 kwa tatizo la ubongo kuvujia damu. Juhudi za ndugu kuupata mwili huo zimeshindikana kutokana na deni.
Tumehangaika sana, tumechangia, tumejaribu kuchangia kwenye wakati anaumwa kufikia mpaka hatua kwamba ameaga dunia. Baada ya kuaga dunia, mfuko ulikuwa umeishiwa kabisa. Kipindi kile tunahangaika, ilibidi tujipigepige, lakini haikuwezekana kupata pesa ya kuweza kukizi milioni 8. Tulipata kama 400,000 hivyo, ndio walioenda nayo wakailipa huko, ikawa haitoshi tena, wakaambiwa kwamba rudieni, ndiye ikashindikana sasa kupata pesa zaidi ya hapo.
Ikapatikana 400,000, ndio walioomba kule watoe 400,000. Baada ya kutoa 400,000 wakaambiwa kwamba deni bado hapo pale pale 800,000, milioni 8. Familia sasa ikakosa namna ifanyaje. Huku kwenye familia watu wanaendelea kujaa tu pale kwa ajili ya msiba, na wakati marehemu ameshazuiliwa watu Bugando. Sasa familia ile ilikuwa na mashamba ikauza, ng'ombe ikauza, baadaye ikawa inadaiwa sasa milioni 8.
Jitihada mbalimbali za familia zimefanyika ili kuupata mwili huo, hata hivyo hazijafanikiwa. Mkasa wa mauti unaelezwa na mdogo wa marehemu.
Baada ya matibabu wakaomba sasa hela ya matibabu. Kwa miezi ilipofika mwezi wa kwanza wakaomba 200,000, milioni 2.
Tulipotoa milioni 2 tukajua kwamba sisi labda tumemaliza. Baada ya wiki 2 tena wakaomba. Sasa tulikuwa tunatoa kidogo kidogo, hata kichwani sasa nimeshasahau. Sasa jinsi ya kumtoa sasa, wakati akiwa hai tuliwaomba kwamba watupe mgonjwa wetu tumtoe, wakatuomba milioni 18. Hizo milioni 18 tukawa tumezikosa, hatuna. Tumemalizia kwenye hali ya nyuma kule, tumeuza mashamba, tulikuwa na viwanja, ng'ombe, hatuna sasa. Baada ya kuchukua mauti huyo marehemu sasa bado yuko mochari, wamembana kwa sababu walitudai hiyo shilingi elfu milioni 18, tukalia hali kama kuomba msamaha. Kumbe msamaha wetu wakauchukua huu, wakatuomba kwamba tumeshauchukua msamaha wenu, tumeondoleni milioni 10, zile milioni 8 basi toeni. Juzi waliomfuata huo mwili wa marehemu tuliwapa hela ya kwamba itaweza kumfikisha marehemu kunyumbani. Baada ya kuwaomba sasa mwili, wakaomba watoe hiyo hela kwanza, wakasema hatuna hela. Baada ya kusema hatuna, wakaambiwa kwamba hivi mna ngapi? Wakasema sasa tuna 400,000, leteni hiyo hela. Wakatoa, mpaka sasa mwili bado huko huko hapo nyumbani. Sasa watu wengi sana wapo hapo wanakula, wamekaa tu, wametumia kazi zao, na sijui kwamba huo mwili utakuja lini. Na mtu kumfukuza amekuja kwenye maombolezo, mimi nashindwa. Nguvu sasa inaendelea kuisha. Sasa nitafanya nini, mkuu wa wilaya?
Baada ya kusikia mkasa huo, mkuu wa wilaya Bariadi Simon Simalenga akiwa katika mkutano wa hadhara kijijini hapo kwa kushirikiana na mbunge wa jimbo la Bariadi wameahidi kufanikisha mwili huo kutolewa hospitali.
Uamuzi ambao tumekubaliana kama viongozi ni kwamba Mzee Charles Jumapili na ndugu zake kesho wanatakiwa kwenda kuchukua ule mwili Bugando, na sisi tumekubaliana kama serikali tutatoa gari asubuhi ya kwenda kuwasaidia ndugu zetu hawa kwenda kuchukua ule mwili Mwanza, na huo mwili ukija hautaishia kwenye hospitali ya Somanda au hospitali ya rufaa ya mkoa. Mwili huo utapelekwa moja kwa moja mpaka kwenye kijiji hicho mzee anachotoka, ili ndugu zetu wakahifadhi mwili huo.
Asante sana Samira Yusuf na taarifa hiyo kutoka mkoani Simiyu. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Scholastica Mazula, lakini kabla ya kupata mapumziko mafupi tuangalie miaka mitatu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani. Leo Songa na Samia inaangazia mafanikio mbalimbali kwa dakika moja. Tuyajue machache kwenye Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tuungane na Zura Yunus kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu.
Songa na Samia kwa dakika moja. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Katika mwaka 2023-2024, Rais Samia Suluhu Hassan akiwa mwanadiplomasia namba moja wa Tanzania ameendelea kuimarisha diplomasia ya uchumi. Januari 2023 alishiriki jukwaa la uchumi duniani WEF nchini Uswizi na kuiwezesha Tanzania kutengewa dola za Kimarekani milioni 550 kuimarisha usalama wa chakula barani Afrika. Machi 2023 Tanzania na Afrika Kusini zilikubaliana kuendeleza masoko na biashara na kukuza lugha ya Kiswahili. Kwenye ziara ya kikazi nchini Uganda, Rais Samia na Rais Yoweri Museveni walikubaliana kuongeza kasi ya utekelezaji wa mradi wa bomba la mafuta ghafi la nchi hizo mbili. Katika ziara ya kitaifa Rais Samia nchini India, nchi hiyo imeihakikishia Tanzania kuendelea kununua mbaazi tani 200,000 kwa mwaka. India pia imeipatia Tanzania mkopo nafuu wa dola za Marekani milioni 600 kwa ajili ya mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria hadi Dodoma. Rais Samia pia alifanya ziara nchini Malawi, Zambia, Indonesia, Vatican na Norway kukuza biashara na uhusiano. Aliona mwenyewe Rais Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Riba ya BOT robo ya pili ya mwaka sasa ni 6%.